Asante. Leo katika kipindi chetu cha elimu ya mpiga kura tutazungumza kuhusu kuharibika kwa kura. Karatasi ya kupigia kura itahesabika si kura halali iwapo karatasi hiyo itakuwa haina muhuri wa kituo husika. 2, iwapo mpiga kura atachagua wagombea zaidi ya mmoja. 3, iwapo karatasi hiyo ina alama au kitu kinachomtambulisha mtu aliyepiga kura. 4, iwapo karatasi ya kupigia kura haina alama yoyote. 5, iwapo mpiga kura amemchagua mgombea aliyejitoa. Hivyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapenda kuwasisitiza wapiga kura kufuata taratibu za kupiga kura ili kuepuka kuharibika kwa kura.